Bwana, mambo ni vipi? Mambo ni aje? Ni wakati mwingine ambao of course tunakuwa tunapishana vitu ambavyo vimezidi kuwa ni vinafurukuta kweli kweli na kuzidi kwenda viral kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu vinawahusu masuperstar wakubwa sana kutokea hapa 255, na of course wamekuwa ni moja kati ya watu ambao wamekuwa na tija kweli kweli katika tasnia, naweza nikasema, na wamekuwa kiexcel katika level hali ya juu sana, ambaye huyu bwana si mwingine bali ni Diamond Platnumz. Tunazidi kuona mafanikio yake makubwa ambayo yuko nayo katika industry yametokana na music industry ambayo amekuwa akiipigania kwa kiasi kikubwa sana since kipindi hicho cha 2009 ambacho alikupo ameanza kuwa active kwenye game. So ana miaka kama 15 kwenye industry na transformation ya miaka 15 ndio ambayo ameweza kufanikisha kuweza kufika mpaka hapa right now alipo, akiwa na utajiri wa takriban dola za Kimarekani kama milioni 12 kitanzania, basi ni mabilioni ya fedha, na bado akiwa na ndoto kubwa sana ya kuhitaji kuwa ni tajiri namba moja duniani, kwa sababu hili aliweza kuliweka wazi kwenye usiku haujui akiwa anazindua Wasafi Festival ambao of course tayari ameshafanyika kwa mara ya kwanza Ruangwa, lakini pia alipokuwa na perform Wasafi Festival pale Ruangwa aliweza kuweka wazi na kuweza kuexplain kwamba aliweza kuweka wazi ndoto yake ya kuwa tajiri namba moja duniani, ambao of course atakuwa anaiwakilisha Tanzania kwa kuwa tajiri namba moja, na watu wengi wakaweza ku raise hapo mjadala mkubwa sana kwamba hawezi kufikia hiyo kwa sababu age yake ni miaka 35, na tunaona kwamba kwa miaka 35 bado ana muda mwingi wa kuweza kutetea, kwa sababu mtu kama vile Jay-Z ambaye ni moja kati ya masuperstar wakubwa na ni mabilionea wakubwa sana duniani mwenye utajiri wa takriban bilioni 2.5 USD, nikizungumzia dola hizo za Kimarekani, amekuwa bilionea akiwa na miaka 50. So hiyo inamaanisha hata Diamond Platnumz yuko na muda mwingi sana wa kuendelea kuzisaka ili kuweza kufika katika hiyo goal, na ana uwezo wa kufika kwa sababu amekuwa akionekana anazidi kuwekeza, na that's why ame launch out kwamba kuna bidhaa yake mpya ambayo anataka kuileta sokoni, na anaamini itakuwa ni bidhaa bora sana na itazidi kupokelewa katika level hali ya juu. So hata alipokuwa Ruangwa alizidi kuweka wazi na kuwa influence pia watu kwamba usikate tamaa kwenye zile ndoto zao ambazo wanakuwa nazo. So mafanikio yote haya yametokana na industry ya music ambayo hii ndio ambayo imezidi kumtambulisha katika level hali ya juu na kumfanya kuwa ni moja kati ya artists ambaye anakuwa na mafanikio makubwa sana na kuendelea kukua kila siku kwenye kitu ambacho anakuwa anakifanya. So vyote ambavyo anakuwa anavifanya kutokana na nguzo ambazo yuko nazo, nguzo ambayo imekuwa ikimuinfluence kutaka ku excel zaidi, ukiachana na kwamba yuko na ndoto, basi ni familia yake, na hii ni familia ambayo of course imekuwa ikiendelea kumuinfluence aendelee kupambana kwa sababu inabidi aweze kuihudumia kwa namna moja nyingine, na kumbuka kwamba yuko na mamake mzazi ambaye husi mwingine bali anaitwa Sandra, na wengi wakimjua kwa jina la Mama Dangote, ambaye of course ni kipenzi chake kikubwa sana, na that's why kwenye mkono wake wa Diamond Platnumz ameweza kuchora tattoo ya jina la Sandra, akimaanisha kwamba ni mamake mzazi, kwamba huyu amekuwa chachu kubwa sana yeye kuweza kuhakikisha kwamba anazidi kutafuta maokoto ili kwenda kumfanya mamake anazidi kuenjoy maisha, kwa sababu ndiye ambaye ameweza kuaswa naye tokea kipindi cha way back, alikuwa hana kitu chochote, na ndiye ambaye ameweza kuamini kwenye kipaji chake na kuweza kuwekeza muda mwingi sana kuweza kuhakikisha Diamond Platnumz anafikia ndoto zake. So ni muda wa kuendelea kumfanya mamake aendelee kuishi maisha ambayo yanakuwa ni bora zaidi. So nje hapo kuwa na mamake mzazi, yuko na watoto wake ambao of course ameweza kuwapata kwa wazazi wenza, ambao hao bwana, ukianza na watoto ambao ameweza kupata kwa Zari Boss Lady ambao si wengine bali ni Tiffah na Nillan, moja kati ya nguzo kubwa sana kwa Diamond Platnumz ambayo inazidi kumfanya azidi kuwa ni bora zaidi wa muda wote. Lakini pia yuko na mtoto wake mwingine ameweza kumpata kwa Tanasha Donna ambaye huyu si mwingine bali ni Naseeb Junior, ambaye of course amekuwa ni moja kati ya mtoto ambaye ana impact kubwa sana kwa upande wake. So hao wote bwana amekuwa ni chachu kubwa sana kuhakikisha Diamond Platnumz anazidi kuexcel na kufanikiwa katika level ya hali ya juu sana. Lakini leo imekuwa ni gumzo kweli kweli kutokana na hichi ambacho wameweza kukifanya hawa watoto wake wawili ambao wameweza kuwapata na mzazi mwenza ambaye si mwingine bali ni Zari Boss Lady, ambaye ndiye ambaye ameonekana kwamba amekuwa ni mtu wa karibu kwa hivi sasa compared to Tanasha Donna, kwa sababu hatujaweza kuona so many times Tanasha Donna hivi akiwa karibu sana na Diamond Platnumz, lakini Diamond Platnumz ameweza kuonekana yuko karibu sana kwa muda huu na Zari Boss Lady, kutokana kwamba harakati zake nyingi sasa hivi zimeonekana zikiwa ni South Africa, na hii mara ya mwisho yuko kwenye show yake ambayo ametoka kuperform usiku wa jana katika DStv Delicious Festival akiwa yuko na Jason Derulo, na pia aliwapeleka pia watoto wake waweze kukutana pia na Jason Derulo pale. So wakiwa Hapo pale bwana, kuna ishu kubwa ambayo imeweza kuhappen ambayo hii bwana imeweza kumtoa pia machozi Diamond Platnumz kwa sababu hakutarajia kuweza kukutana kitu kama hichi baada ya hawa watoto wawili ambao ni Tiffah na Nillan kuweza kufunguka jambo zito zaidi ambalo hili limeweza kumfanya Diamond Platnumz kuweza kutokwa mpaka na machozi, kitu ambacho of course kimeweza kuwashangaza idadi kubwa ya watu. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel ya Hot Data 24. So imekuwa kama vile ni jari fulani ambayo imeweza kutokea hapa katikati na kuweza kujikuta bwana Diamond Platnumz baada ya performance yake kubwa ambayo ameweza kuifanya pale. Kuna mambo mengi sana ambayo ameweza kuzungumza na watoto wake. Kumbuka akiwepo South Africa lazima aweze kukaa na watoto wake, aweze kulink up, endelee kupata energy kubwa sana, lakini pia kujenga chemistry na watoto wake na vitu kama hizo. So watoto wake wameweza kufunguka namna ambavyo wamekuwa wakiona upendo mkubwa sana ambao anazidi kuonesha kwao, ambao of course umezidi kuwa ni alama kubwa sana kwake, na especially kwamba Diamond Platnumz ndiye tegemeo kubwa sana kwa hawa watoto. So wengi wakawa wanahitaji hawa watoto wake wakawa wanahitaji bwana kuweza kuishi na baba yao kwa ukaribu zaidi, kwa sababu anaamini kwamba kwa kipindi cha muda mrefu amekuwa akiishi na mama yao ambaye ni Zari the Boss Lady. So imefika time na wao wanahitaji kuwa na experience uwepo wa baba yao kila mara, ni kipindi ambapo wanakuwa wanaamka wanakuwa wanamuona na vitu kama hizo, kwa sababu wameshazoea kuwepo karibu na mama yao. So vitu kama hivi vimezidi kumfanya Diamond Platnumz akumbuke back in the days ambazo baba yake aliweza kumkimbia na yeye akawa anabaki na mama yake. So alikuwa na miss upendo wa baba yake kwa kiasi kikubwa sana, mpaka right now umekuwa ni affection kwake kuweza kumsaidia pia baba yake, imekuwa ni swala ambalo ni gumu sana sana. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel ya Hot Data 24.